Harambee! Harambee! William Ruto, David Gikaria, Susan Kihika, Maunax. Rigathi Gachagua, umekuja Nakuru mara tatu, umekaribishwa Nakuru, hakuna mambo yote imeendelea, lakini tunaona ni kama hii weekend yenye imepita Friday ndio imekuwa ni mara yako ya mwisho wewe kutoa maneno yako machafu ndani ya Nakuru. Tunakwambia Rigathi Gachagua, ile mambo uliona Nakuru Town West kwa Mheshimiwa Arama, na hebu ukiona Arama ukiona Arama, ile mambo uliona kwa Mheshimiwa Arama, tunakwambia hiyo ni kionjo na ni kidogo.
Weka alama.
Sisi tunakwambia ya kwamba ukikuja Nakuru tena, ukikuja Nakuru Town East tena, kama ukifika, kama nikukuja Nakuru, ukifika pale Gilgil, mdomo yako chafu.
Siaka siaka. Na governor, no kidini na governor unatupata hapa. Na sisi tunasema aje watu wa West, next time tafadhali tafadhali tunawaomba nyi watu wa East. Next mukirudi, hao mama goons wakirudi mtu alert. Hata pia si ni magoons. Mtuite, tutawakimbia siaka siaka.
Muheshimu gavana wetu, heshimu Ruto. Kama vile unaonaga suruali ya mamako ikinyoshewa kwa kamba nje na huwezi guza. Heshimu rais wetu wewe, na la si hivyo ni one on one. Na kitu ingine, ulipiga kijana wetu Nakuru West risasi. Umeongelelea hiyo kitu?
Hajaongelelea hiyo kitu.
Umeongelelea hiyo kitu?
Hajaongelelea hiyo kitu.
Gachagua, acha tukuambie wewe, kosa kutibu hiyo kijana. Wache ya Nakuru West, takumwagia baka kinyesi wewe. Kuja next time utaona, wacha ile asalga wewe. Tumekupangia. Tutakutana nayo kichwa ki? Sha sha wewe.
Leo tuko hapa kama wanachama wa UDA na wakaazi wa Nakuru Town East Constituency kutoka Biashara Ward, Kivumbini Ward na Flamingo Ward. Na madhumuni yetu kukuja hapa leo ni yale matusi ambayo ule mzee Rigathi Gachagua alielekeza kwa Gavana Susan Kihika, Rais William Ruto, Mheshimiwa David Gikaria na kiongozi wetu Sam Mburu Kamau. Sisi tuko hapa kukemea vikali sana mambo ambayo Rigathi Gachagua alisema, na tunamwambia Rigathi Gachagua, usione watu wamenyamaza ukaona watu ni mafala.
Ishindwe.
Rigathi Gachagua, umekuja Nakuru mara tatu, umekaribishwa Nakuru, hakuna mambo yote imeendelea, lakini tunaona ni kama hii weekend yenye imepita Friday ndio imekuwa ni mara yako ya mwisho wewe kutoa maneno yako machafu ndani ya Nakuru.
Kabisa. Amezidi. Leo meno yako kaa fuko.
Na sisi tunasema ya kwamba kila mtu amekaribishwa kuomba kura ndani ya Nakuru, si ndio? Lakini mtakubali gavana atukanwe?
Hatutakubali. Utakuwa unaenda kuharibia mama wetu jina. Leo tutakubali.
Mtakubali kiongozi Sam Mburu atukanwe? Mtakubali Mheshimiwa Gikaria atukanwe?
Ukigusa baba yetu umetuguza bwana. Guza pabaya.
Sasa sisi tuko hapa leo Nakuru tarehe 16, tunakwambia Rigathi Gachagua, ile mambo uliona Nakuru Town West kwa Mheshimiwa Arama, na hebu ukiona Arama ukiona Arama, ile mambo uliona kwa Mheshimiwa Arama, tunakwambia hiyo ni kionjo na ni kidogo.
Weka alama.
Sisi tunakwambia ya kwamba ukikuja Nakuru tena, ukikuja Nakuru Town East tena, kama ukifika, kama nikukuja Nakuru, ukifika pale Gilgil, mdomo yako chafu,
Siaka siaka.
Na tunaimalizia hapo.
kama nikukuja kuongelesha watu wa Nakuru, kuja ongelesha watu wa Nakuru vizuri na adabu, heshimu mama. Wakati watoto wetu wako na shida ya kusoma hapa, Mheshimiwa Sam Mburu ndiye anawaangalia. Wakati wa mama zetu wako na matatizo, mstahiki Gavana Susan Kihika ndiye anawaangalia. Sawa sawa, utaongea? Haya. Haya. Haya, haya, haya. Haya.
Haya. Harambee! Haya, wakati watoto wetu wako na shida ya masomo, Mheshimiwa David Gikaria ndiye anawaangalia. Hasira ambayo Mheshimiwa Rigathi Gachagua ako nayo na Gavana Susan Kihika. Wakati gavana alichaguliwa 2022, Rigathi Gachagua alikuwa deputy president. Alikuta Gavana Susan Kihika akamwambia yeye anataka tenda 50% za Nakuru County.
Kwani wewe ndo nani?
Gavana Susan Kihika hapo ndiye alikataa, akaona huyu mtu ako na mambo yake ya kando.
Akwende.
Hiyo ndo hasira ambayo ako nayo na Gavana Susan Kihika. Wakati Rigathi Gachagua alikuwa deputy president, alikuta kiongozi Sam Mburu tayari anafanya kazi na serikali ya Uhuru. Akakuta kiongozi Sam Mburu akamwambia, kwa sababu mimi ni deputy president, kwa biashara zote utakuwa unafanya na serikali, sasa utakuwa unanipatia 20%. Kiongozi Sam Mburu alipokataa, ndiye hasira yake ilianza kwa kiongozi Sam Mburu, na hasira kubwa yenye iko nayo. Unajua kiongozi Sam Mburu, Mungu amembariki, amefanya biashara hapa, ametengeneza hoteli.
Kabisa.
Rigathi Gachagua hoteli yako nayo. Aya, Rigathi Gachagua hoteli yenye iko nayo aliibia ndugu yake na akaweka mtoto wa ndugu yake jela. Sasa kwani ni makosa Sam Mburu kutengeneza hoteli? Ni makosa kiongozi Sam Mburu kufanya biashara? Ni makosa Susan Kihika kukataa kumpatia tenda? Ni makosa Mheshimiwa David Gikaria kukataa kuenda DCP? Sasa nyinyi kama akina mama wa Nakuru Town East kutoka Biashara Ward, Kivumbini Ward na Flamingo Ward, mnakaribisha Rigathi Gachagua Nakuru, na tunamwambia na tunasema na kumalizia tunasema ya kwamba Rigathi Gachagua hautatukana gavana, hautatukana rais, hautatukana Mheshimiwa Gikaria, hautatukana chama cha UDA na hautaguza Mau hapa Nakuru Town. Au vibaraka unatuma hapa Nakuru, ati wao ndo wanaanza kutukanana ndo wakulete hapa. Tunawapatia hata nyinyi, tunawaambia sasa hapa kwa ground tutapatana mundu, mukikuja kama noma kama mbaya, na wakiguza UDA, hii chama ndo imedhamini watu wetu, hii chama ndo imepatia watu wetu kazi, hii chama ndo imefanya wasichana wetu wako na shughuli za kufanya, na hii chama ndo Mheshimiwa Sam Mburu na Mheshimiwa Susan Kihika, Mheshimiwa Mau Nax ndo wanaungana wanapanga empowerment ya wamama na vijana ndani ya Nakuru Town East. Sasa mtu yoyote mwenye anakuja kupinga hiyo maneno, huyo ni adui ya watu wa Nakuru. Ukiguza viongozi wetu, na sisi tutalinda viongozi wetu kwa hali yoyote, kwa namna yoyote, kwa hali na mali. Vile wanatuchungaga tukiwa na matatizo, sisi tutawachunga kutokana na mahasidi, watu wa chuki, watu wa kabila.
Masidi! Yako kufundisha kuvaa.
Na hapa Nakuru unajua ndo inakuwaga center ya siasa ya Kenya, si ndio? Sisi tunarudia tu maneno ambayo Mheshimiwa Rama alimwambia Rigathi Gachagua, ukirudi Nakuru sasa utapata wenye Nakuru.
Utatupata. Ngoja niseme.
Safari hii akifika Nakuru tunamvalisha.
Haya, Harambee! Harambee! William Ruto, Mama Susan Kihika, Mheshimiwa David Gikaria, Maunat.
UDA. UDA. Hapa ni Nakuru. Nakuru tunasema ni tuko na kabila zote. So tunasema next time Bwana Gachagua ukikuja hapa, jua si kwa Wakikuyu peke yake. Hii mambo ambayo ulizoea kuifanya pale Molo kuchapanisha Wakikuyu, hiyo miaka ulikuwa DO, si hapa. Hapa sisi ni kwa amani. Sisi tuko na rais wetu Ruto, tuko na gavana wetu ni Susan Kihika, tuko na seneta wetu ni Gikaria, na tuko na kijana mtaa Mau. Next time ukikuja hapa uza sera, wacha kuuza ukabila. Tunajua hata Kibaki alitawala, tulijua alikuwa ametoka Central. Hakutukumbusha. The same Uhuru alitoka Central, hakutukumbusha. Hata sisi tumetoka hiyo mlima. Na tukumbushanagi. So tunakuambia wacha kutuuzia hapa ukabila. Sisi tunataka amani. Kuja tuuzie sera. Kama unatuambia Ruto hajafanya hii, sema wewe utafanya nini? Na tunajua, lakini pia hata huwezi kuwa vile Jelda.
Hata watu wake ajenda yake ni gani?
Wewe ni impeached. Wewe ni impeached, huwezi kuwa kitu hii Kenya, hauna agenda. Na tukukumbushe kwa Gikaria, hauwezi toshana na Gikaria. Gikaria ni mtu amechaguliwa mara 5. Wewe umechaguliwa mara 1. Akiwa mbunge, na ukumbuke ukiwa mbunge, mtu ambaye alikuonesha choo za bunge ni Gikaria. Ulimpata Gikaria kwa hiyo boma. Heshimu Gikaria. Mambo ya uuaji, tunajua ulipea msichana mimba ukaua. Gikaria hajawahi ua mtu. Gikaria ni baba yao, na saa hii tumempandisha ni mzai, na huyo ndo seneta yetu. Wewe ukiimpichiwa ulikuwa na mambo, unafanya biashara na serikali, ulikuwa na makampuni zaidi ya 100 na kitu yako na Dorcas na watoto yako. Leo Mburu akifanya hii moja na Susan, inakuhusu nini?
Kwani unamtaka?
Wachana na Mburu. Mburu ndio baba yetu ya hii kaunti.
Kwani unamtaka bibi yake? Una
Sam Mburu ndio baba yetu, na wachana na yeye. Uza sera, leta hiyo magaragaria yako hapa ing'ang'ane na huyu mama, atawalima tu. Huyu mama ni moto, na yeye anaenda two term. Two term ya gavana. Tunaweka hapo Senator Gikaria. Mbunge si tuko nayo tumetulia, ni Mau. Aya, harambee! Harambee! Gikaria, Mau, mama yetu Ruto. Asante.
Harambee! Harambee! Mimi niko neno moja kwa Gachagua. Gachagua, wachana na wanaume wetu kabisa. Umetoka kwa mama sasa ni kwa wanaume. Baka Arama amekuulizia nini? Na tunasema Arama ni tano ingine fresh. Na tuogopi. Na sisi tunasema je, Arama next ukikuja, ambia ma MP wako ama gavana wako matakataka, next wakikuja tutapambana na nyinyi. Tumenyamaza, mbona kasi ni wajinga. Na tunasema mama ni sisi tulimpitisha. Wewe kura yako sijui ni ya wapi? Hata huwezi pigia gavana. Sisi ndo wafuasi wa gavana Susan Kihika. Na sisi ndo wafuasi wa baba yao. Hata tukane baba yao ameua, aliua nani? Wewe ndio aliua shemeji yako. Wewe aliua nani? Alirape nani? Tunataka kwanza tuambie utetee evidence ya baba yenye baba yao aliua huo mwanamke. Wewe ndio ulirape na wewe ndio umeishi kuua watu. Tunataka evidence yako ya David Gikaria. Na uachane na David Gikaria kabisa. Uachane na Gikaria. Ukiguza Gikaria umetuguza sisi. Umeweka baka watu saizi watu kwa mkono kila siku Gikaria, Gikaria, Gikaria. Unatakia ni Gikaria? Kuja bishane na sisi. Kuja bishane na sisi. Na sisi tunasema ni two term. Kwa William Samoei Ruto two term. Mama Susan Kihika two term. David Gikaria tano fresh. Mau wetu kijana wa mtaa. Na mtakula nyama mnyamaze. UDA. Tunasema aje Gachagua, Sam Mburu yuko kwa serikali. Sam Mburu ni mwanabiashara, hata Sudi alikwambia. Sam Mburu ni mzee wa biashara. Biashara yake ni mahoteli na manyumba. Hiyo inakuulizia nini? Wewe deal na governor, na ukideal na governor utatupata hapa. Na sisi tunasema aje watu wa West, next time tafadhali tafadhali tunawaomba nyi watu wa East.
Next mukirudi, hao mama goons wakirudi, mtu alert. Hata pia si ni magoons. Mtuite, tutawakimbia siaka siaka. Siku nyingine tulikuwa tunaashwa, tunashindwa tutapitia wapi, lakini next time mtu alert mapema. Gachagua lazima akimbie. Na mwingine babu mwingine anaitwa Ndukui. Hawa watu wangapi? Ndio wanatusumbua Nakuru. Na walai mtenda siaka siaka. Mimi kwanza babu lazima aende Nyeri Express. Nikikuwa uhai lazima utaenda Express. Nyinyi wawili ndio mko na ugonjwa wa kutukana watoto wetu wa UDA na mtaachana nao. Next time tutadili na nyinyi. Na tunasema mau tano fresh
Kwa majina naitwa Claire Chemtai Kipkorir aka Ruto hapo kando. Nataka kusema hivi, Gachagua ukiwa na Amos Mwago, unatoa Amos Mwago Nairobi, unamleta Nakuru, anasimama anafurisha mayai pale Pinkam, anatukana Ruto na Sam Mburu ati matakataka.
na Mboro na baba yake.
Nyinyi wawili ndio matakataka, nyinyi ni madume suruali. Kwa sababu kama we ni mwanaume, ambia rais akuje one on one udeal na yeye.
Kuja tu mwanaume.
Wachaka kutoka kaunti yako wenda kaunti ingine unakuja kutukanana. Na kitu ingine, Gachagua na Amos Mwago, muheshimu gavana wetu, heshimu Ruto. Kama vile unaonaga suruali ya mamako ikinyeshewa kwa kamba nje na uwezi guza, heshimu rais wetu wewe, na la si hivyo ni one on one.
Kuharibu.
Na kitu ingine, ulipiga kijana wetu Nakuru West risasi, umeongelelea hiyo kitu?
Hajaongelelea hiyo kitu.
Umeongelelea hiyo kitu?
Hajaongelelea hiyo kitu.
Gachagua, acha tukuambie wewe, kosa kutibu hiyo kijana, wache ya Nakuru West, takumwagia baka kinyesi wewe. Kuja next time utaona, wacha ile asalga wewe, tumekupangia, utakutana nayo kichwa sha sha wewe.
Kichwa.
Kwa majina anajulikana kama Mwanaisha Twaha, na kama mama ambaye kwamba anasimamia wamama hapa Nakuru hii yetu hapa hivi Nakuru East na Bondeni na Lumumba na Kona Tatu. Hii mambo ya Gachagua imetusikitisha sana. Maanake kila wakati akija anazungumzia kuhusu mama na biashara zake na Mboro. Kwani yeye ambaye kwamba tunamjua toka akiwa DO pale Molo hajawahi kuwa na biashara zake? Amesikia nani akishinda akimsemea semea?
Hakuna.
Na kama Mungu amekujalia uwe na biashara, ni Mwenyezi Mungu amekujalia. So yeye awache hiyo wivu, hiyo tunaita ni wivu.
Wivu.
Ukiona mwenzako anaendelea, muombe Mwenyezi Mungu na ujiombee na wewe uendelee.
Wivu.
Rigathi tunajua iko mpaka na moteli Mombasa, hakuna mtu amemzungumzia.
Moja tu inamuuma.
Wakati ile akiwa tena nani, wakati wa hizi campaigns alishikwa kwa kuwa iko na shilingi milioni 200 ya uwizi, na silichunguzwa ikajulikana ni yake, na hakuna mtu alimuimbia ati oh, hiyo pesa sijui ni ya uwizi sijui ni ya nini.
Ni au
So tafadhali sana Gachagua, hatutaki kukutukana vile wewe umezoea kutukanana. Hata juzi nimeona clip yako unazungumzia kuhusu ati mwenye amepeleka gari, ati nani anawasha gari. Wewe ndio kiongozi kweli? Na unatukana huyo mtu ati utampatia nafasi ya kusimama. Kwa nini?
wanyagozie, wacha kule hiyo.
Kwa nini? Hiyo ni makosa. Kwa kiongozi ni lazima urekebishe mtu amefanya makosa, usimkemee hivyo mbele ya watu. Huyo mwenye alikuwa na hiyo gari ni kiongozi pia, watu kuna watu wanamtaka. Wakati unamuingilia hivyo unamshusha hadhi yake. So ikiwa utashinda ukishusha hadhi za watu, unataka nawe watu wakuweke wapi? So sisi tunakuomba tafadhali, tunanyamaza. Sisi tunakuwaga wale watu tunaambiago maji ya mtungi, lakini wakati utatutingisha hivi utaona moto yetu. Imesemekana wakati mwingine ukija, kama unajua kabisa hiyo matusi yako iko kwa mdomo inakuwasha, iwachie tu Gilgil. Lakini hapa hivi tutapatana na wewe, tutapatana na wewe. Maana hatutakubali tena siku nyingine ukitukana na mama. Siku ile nyingine ulizungumza habari ya lipstick sijui na nini, tukanyamaza tu,
Kwa mama
Tukanyamaza. Tena hii ingine Gachagua.
tulinyamaza. Lakini sasa hii yenyewe hapo hivyo sasa pale unaelekea, hatutakubaliana kama kiongozi.
Na vijana wa West mlikuwa mnatualert, tunakuwa kitu.
na tutakuvalisha hii.